Viongozi wa nchi 11 za Balkan na Ulaya ya Mashariki wametia saini tamko la pamoja la kuunga mkono uadilifu wa Ukraine katika mkutano wa kilele wa mjini Athens hapo jana jioni. Tamko hilo lililotolewa na kutiwa saini mbele ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky linaonyesha uungwaji mkono wa viongozi hao kwa uhuru wa Ukraine na uadilifu wa kimaeneo wa nchi hiyo ndani ya mipaka yake inayotambulika kimataifa inapokabiliwa na uchokozi kutoka Urusi. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Mbali na Ukraine, hati hiyo ilitiwa saini na viongozi kutoka Serbia, Moldova, Montenegro, Romania, Kosovo, Bosnia na Herzegovina, Macedonia Kaskazini, Bulgaria na Croatia pamoja na Ugiriki iliyoandaa hafla hiyo. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel na rais wa Halmashauri Kuu ya umoja huo Ursula von der Leyen pia walihudhuria kongamano hilo. Viongozi hao pia walielezea uungaji mkono na shukran zao kwa juhudi za Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika kuweka kanuni za amani kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa. Ugiriki ilikuwa imesema kuwa itaisaidia kuwapa mafunzo marubani wa Ukraine wa ndege za kivita chapa F-16 na kusaidia katika ujenzi mpya Odessa. Siku ya Ijumaa, Ukraine ilipongeza uamuzi wa Marekani wa kuiruhusu Denmark na Uholanzi kupeleka ndege hizo za kivita chapa F-16 nchini Ukraine pindi marubani wake watakapopata mafunzo ya kuzitumia. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema ana imani kwa mataifa zaidi hivi karibuni yatajiunga na kile kinachojulikana kama muungano wa anga kwa kutoa ndege zaidi za kivita chapa F-16 kwa Ukraine. Reznikov ameongeza kusema.
Вони намагаються
Ningependekeza kutojikita katika idadi hiyo kwa sababu huu ndio mwanzo tu. Nataka kuwakumbusha kwamba nchi 11 zilijiunga na kile kinachojulikana kama muungano wa anga huko Vilnius, lakini muungano huu unapanuka, hii ikimaanisha kuwa uko wazi kwa ushirikiano zaidi, na nina imani mataifa kadhaa yako tayari kufanya hivyo.
Але це війна.
Katika hatua nyingine, gavana wa eneo la Bryansk nchini Urusi Alexander Bogomaz amesema leo kuwa vikosi vya nchi hiyo vimezuia jaribio la wavamizi wa Ukraine la kuingia katika eneo hilo la Bryansk. Katika ujumbe kupitia mitandao ya kijamii, Bogomaz amesema kuwa wavamizi hao walijaribu kuingia kupitia mpaka wa wilaya ya Klimovsky. Ameongeza kuwa shambulizi hilo lilizuiwa na taasisi mbalimbali za usalama ikiwemo Wizara ya Ulinzi, Ulinzi wa Kitaifa na FSB, lakini hatua zinachukuliwa kuhakikisha usalama wa raia. Hata hivyo, Ukraine imekanusha kuhusika na mashambulizi hayo na badala yake kuyalaumu makundi ya Urusi yanayompinga Rais Vladimir Putin. Huku hayo yakijiri, Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ imesema leo kuwa itasikiza pingamizi za Urusi kuhusu mamlaka yake katika kesi ya mauaji ya kimbari iliyowasilishwa na Ukraine katika vikao vitakavyoanza Septemba 18. Ukraine iliwasilisha kesi hiyo muda mfupi baada ya uvamizi wa Urusi kuanza mnamo Februari 24 mwaka 2022, ambapo ilishtumu Urusi kwa kutumia kwa uongo sheria ya mauaji ya kimbari kuhalalisha shambulizi hilo.